Watu zimewapita huko chungu mzima, hawajasali taamudan, walikuwa vijana hawajasali kwa makusudi. Je, hizi swala zifanyweje? Mtu una miaka kadha toka ulipobaleghe pale mpaka kuja kufikia umri labda miaka 40 ndio unaanza kuswali. Hii miaka kuanzia hapo ulipobaleghe kwenye 16, 17 hapo mbale, hii miaka hapo kutoka hapo mpaka kwenye 40 hujaswali. Hizi swala hizi utazifanyaje? As-salatu al-maktuba, swala za faradhi, al-matruka, as-salatu al-matruka amdan, swala za zilizoachwa kwa makusudi, hatta yakhruja waktuha, mpaka wakati wa sala ukatoka, masiku yakapita. Ikhtalafu fi wujubi qadaiha, wanazuoni wametofautiana, je, ni wajibu zilipwe? Fadhahaba al-a'immatu al-arba'a, wakaenda kufahamu na kutuelekeza maimamu wanne wa madhhabu ya Ahlu Sunna wal Jamaa ila wujubi qadaiha, ni lazima Muislamu kama kuna swala ulikuwa hujaziswali miaka yako ya nyuma huko, lazima uzilipe. Mwaka mmoja una swala 1800 na kitu hivi. Sasa utapiga miaka yako 10, maana yake unadaiwa swala 18,000 na pointi, uzilipe. Hakuna kichochoro kwamba utaanzia hapa ulikoanza kuswali kwenda mbele, basi zile za nyuma zimesame. Imamu Abi Hanifa, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Ahmad bin Hanbali, maimamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa wote wanne wameafikiana kwamba lazima swala zile zilipwe, kufuatia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, mtu aliyesahau swala yake au alikuwa amelala anatakiwa ailipe, aiswali ile swala yake pale anapokumbuka. Utaona imetajwa kulala usingizi au anapokuwa amesahau. Huyu anakumbuka, yuko maswala miaka chungu mzima hajaswali, anakumbuka. Ndiyo, ni sawasawa na ile aya iliyosema fala taqul lahuma uf, usimwambie mzazi wako a, ni haram. Kwa nini? Kwa sababu a hairuhusiwi, ni Qur'ani imesema hivyo. Sasa ukitafuta aya iliyosema kumpiga mzazi ni haramu, hakuna. Lakini kule kumwambia mzazi a, kuna nini pale ndani yake? Kuna kumuudhi na kumkera mzazi. Kwa hivyo sheria imekataza jambo lolote linalofanya kumkera mzazi, madhali si kumwasi Mungu, maana la ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, huruhusi kumtii hata kama ni mzazi wakati unamwasi Muumba. Sasa fala takul lahuma uf, usimwambie mzazi ah. Basi kwa hiyo hilo la kumchukiza, ukimpiga anafurahi, anachukia, utakuta anachukia zaidi kuliko hata ile ah. Basi na hapa kumetajwa mtu akisahau au akiwa amelala usingizi, ikiwa hili la kusahau na kulala ameambiwa swala ile aiswali ailipe, basi la kuacha kwa makusudi hili ni aula zaidi, na tutakiwa swala zile zilipwe na sio kuziacha na kuendelea kuswali za sasa. La, tunatakiwa tuzilipe. Hivi ndivyo walivyokwenda maimamu wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Maimamu wote wanne wamekwenda kwa sura hii, isipokuwa madhhab ya Dhahiri ambayo si madhhabi yetu, si madhhabi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Yeye Ibn Hazmi amekwenda ila annahu la yajib qadawa, kwamba sala ulizoziacha kwa madhhabi hayo ya Dhahiria huwajibiki kulipa. Sio sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, sisi ni lazima ulipe, hakuna kichochoro. Sheikh Ramadhan, kama unadaiwa swala huko, hakuna msalie Mtume, unatakiwa swala zote unawajibika uzilipe. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.